Mara ya mwisho kwa Floyd Mayweather kuingia ulingoni ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo alikamilisha pambano lake la 50 kwa kumchapa Conor McGregor kwenye pambano la raundi 10 kwa technical knockout, na baada ya hapo Mayweather alitangaza kustaafu, na mwaka 2018 akarudi ulingoni kwa ajili ya mapambano ya maonesho ambapo alipambana na Nasukawa. Kwa sasa pambano jingine la maonesho linalosubiriwa kwa hamu ni kati ya Floyd Mayweather mwenyewe na Logan Paul ambalo litafanyika tarehe 6 ya mwezi huu wiki hii huko Miami siku ya Jumapili. Logan Paul hana uzoefu mkubwa sana kwenye masumbwi, yeye ni YouTube ambaye huendesha vipindi huko na pia ni actor na ni boxer ambaye mara ya mwisho kupambana kwenye maonesho ilikuwa ni mwaka 2018 na ana umri wa miaka 25, mara mbili ya Floyd Mayweather mwenye umri wa miaka 44 ambaye ana uzoefu mkubwa sana ulingoni na akiwa amepambana mara 50 na kushinda michezo yote. Sasa kanuni za pambano hili zimeweza kutolewa na kuwa hakutakuwa na majudges wa mchezo huu, hakuna mshindi kwenye pambano hili atakayetangazwa. Pambano hili litakuwa na raundi 8 na dakika 3 kwa kila round, na kitu kingine ni kuwa KO inaruhusiwa na kuna headgears, yani zile helmet ambazo huvaliwa kwenye mazoezi. Ukumbuke hili ni pambano la maonesho. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.